Ah, Simangara, Simangara. Ah, kila siku kachukua kibuyu kenda ukagema. Ah, sasa tena harusi ya mtoto mdogo tena.
Jina naitwa Julius Nasor Mohamed Azizi. Ni mzaliwa hapa Kizimbani, na Kizimbani tunajishughulisha na utalii ambao ni wa spices.
Wajibu wangu mkubwa kama balozi wa kutangaza utalii nchini Tanzania ni kutembelea vivutio mbalimbali, lakini pia ni kuwaonyesha Watanzania na watu ambao sio Watanzania vivutio ambavyo vipo. Bado niko Zanzibar.
Na tumekuja kwenye hii Spice Tour na tumeona vitu vingi. Pia pamoja tumeona mti wa kahawa wa aina ya Robusta ambayo sijawahi kuona. Kule Arusha kuna mti wa Arabica, kwa hiyo nimepata kuona, nimepata kujifunza kitu.
Kungumanga ni kama mti tunavyouona, lakini huu bado unaendelea kukua na inakuwa mirefu kabisa, na baadaye ndiyo inatoa matunda moja, mfano kama hii ndio kungumanga yenyewe. Sasa kungumanga inapopasuliwa, katikati panakuwa na mbegu nyekundu, ndio kungumanga yenyewe.
Mama anapopika nyumbani namuonaga anaekaga iliki kwenye pilau, kwenye uji na sijui zinapotokea, lakini kupitia Zanzibar na utalii nimekuja kupata kuelewa na nitahamasisha marafiki zangu kuja kutalii Zanzibar, na pia nitawaelezea mengi ambayo watapata kujifunza.
Kwa maua haya wanachanganya na mafuta, wanachanganya na mace of nutmeg hii ambayo ukishachanganya inabadilika rangi na kuwa kama hivi, inakuwa nyekundu. Baada ya kuchanganya maua na mace of nutmeg, wana press yale maua, wanapata hii essential oil ambayo wanaita ylang ylang Zanzibar Chanel.
Simangara, Simangara. Ah, kila siku kachukua kibuyu kenda ukagema. Ah, sasa tena harusi ya mtoto mdogo tena upigi wa ngoma. Halo, ngoma, ngoma, ngoma. Ah, ngoma. Seke. Ah, sasa tena kichini cha nyumba umejenga vipi? Nimejenga vile vile bwana, na mdomo uko nje. Halo, wanavyovipenda wagema.
Kazi hii nilipoanza nimeanza ni mbali kidogo.
Sasa tena harusi ya mtoto mdogo tena upigi wa ngoma.
Tasema labda niseme kwa ufupi. Na nikianza zamani itakuwa ni safari refu.
Halo, ngoma, ngoma, ngoma.
Mimi nitaanza kuanzia mwaka 82
Seke. Sasa tena kichini cha nyumba umejenga vipi?
mpaka 83. Ndio nimeanza kazi ya utalii.
Nimejenga vile vile bwana, na mdomo uko nje.
Mimi ndio mwanzilishi kwa habari za mnazi kwa utalii.
Halo, wanavyovipenda, wanavyovipenda, wanavyovipenda.
Tangu ilikuwa hakuna ule utalii wenyewe, ndio kwanza anaanza mgeni mmoja, wawili.
Sasa tena viko nje. Halo, wanavyovipenda, wanavyovipenda. Sasa tena viko nje. Halo, ah.